Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa filamu za kisayansi, sidhani kama dhana ya kusafiri katika muda au time travel itakuwa na ugeni kwako. Tumekuwa tukiona kwenye filamu nyingi za kisayansi, hususan zile za science fictions, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitumia mitambo inayofahamika kama time travel machines kuweza kusafiri katika muda kwa kwenda mbele zaidi ya miaka au kurudi nyuma ya miaka. Ila dhana hii ya kusafiri katika muda sio tu kwamba imekuwa ikiwasilishwa katika filamu, bali kuna baadhi ya watu hapa duniani wamekuwa wakidai ya kwamba walishawahi kusafiri katika muda kwa kwenda miaka mbele zaidi, mfano mwaka 2070 au 2100, na kurudi kuja kutueleza wale walioona miaka hiyo ya mbeleni. Lakini pia kuna baadhi ya picha ambazo zinaacha watu na maswali mengi sana kujiuliza, kutokana na watu ndani ya picha hizo kuonekana wakiwa wamevalia mavazi ya kisasa sana kwa wakati huo, au wakitumia vifaa ambavyo havikuwepo katika jamii ya miaka hiyo mpaka miaka ya mbeleni baadaye, kwa mfano smartphones na kadhalika. Kwenye filamu tunaweza kusema time traveling inawezekana kwa sababu kuna hawa watu wanaoitwa visual effect artists ambao wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha yale yasiyowezekana katika maisha halisi yaweze kuwezekana ndani ya filamu. Ila swali linabaki kwenye hizo picha na hawa watu wanaodai walishawahi kusafiri katika muda. Je, kuna ukweli wote kuhusiana na hili? Na kama ni kweli, ni teknolojia ipi ambayo waliitumia kuweza kusafiri katika nyakati tofauti tofauti ndani ya muda? Hebu tuangalie sayansi inaeleza nini kuhusiana na swala la kusafiri katika muda, na kama kuna uwezekano wote wa sisi kuweza kusafiri katika muda kwa kwenda miaka mbele zaidi au kurudi nyuma ya miaka. Kabla hatujaenda mbali, kwanza inabidi tufahamu muda ni nini. Wengi wetu tunaamini kwamba muda ni kitu ambacho hakibadiliki, kwa maana ya kwamba haiwezekani kurudisha muda nyuma, kuusimamisha wala kusogeza mbele. Ila hii iko tofauti kwa mwanafizikia Albert Einstein. Kupitia nadharia yake ya uwiano, Special Theory of Relativity, anatueleza kwamba muda huwa unabadilika kulingana na spidi ambayo mtu anasafiria kwenye space. Kwa mfano, mtu ambaye yupo kwenye chombo kinachotembea kwa kasi kubwa sana na mtu ambaye amesimama, hawa watu wawili muda kwao utakuwa unaenda tofauti kabisa. Yule ambaye atakuwa amesimama atazeeka haraka zaidi kuliko yule ambaye atakuwa ndani ya chombo kinachotembea kwa kasi zaidi. Na hii ilithibitishwa baada ya kuonekana wanaanga kwenye kituo cha kimataifa cha anga za majuu ISS huwa wanazeeka taratibu zaidi kuliko watu waliokuwa huku chini duniani, kutokana na chombo hicho kuizunguka dunia kwa kasi kubwa sana. Na kwa msingi huo, hii inatueleza kwamba kama tukitaka kusafiri kuelekea miaka ya mbele zaidi, mfano mwaka 2050, basi hatuna budi kupanda kwenye chombo chenye kasi inayofikia spidi ya mwanga, kama theory of special relativity inavyoeleza kwamba kwa kadri spidi ya chombo inapoongezeka na spidi ya muda nayo inapungua mpaka pale muda utakaposimama kabisa. Hii ikiwa na maana, kwa mfano, kama sasa hivi utapanda kwenye chombo ambacho kina uwezo wa kusafiri katika spidi ya mwanga, kisha ukasafiri safari ya miaka 5 ya dunia kuelekea kwenye space, alafu ukarudi huku duniani, mpaka unafika duniani miaka 10 itakuwa tayari imepita, na wale ambao ulioacha watakuwa wamekuzidi umri kwa miaka 10, tofauti kabisa na wewe ambaye bado utakuwepo katika umri wako ule ule ulioondoka nao, kwa sababu muda kwako ulikuwa umesimama kabisa kutokana na kusafiri katika spidi ya mwanga. Kwa maana hiyo tunaweza sema umefanikiwa kusafiri mbele ya muda kwa kwenda miaka 10 mbele zaidi pasipo kupata mabadiliko yoyote ya muda kwako, tofauti na wale ambao ulioacha. Lakini je, vipi kuhusu kurudi nyuma ya muda? Kwa maana sasa unataka kurudi miaka 10 iliyopita. Kwa hili pia nadharia nyingine ya uwiano ambayo nayo ilitambulishwa na Albert Einstein inaitwa General Theory of Relativity inatueleza kwamba muda ni kitu ambacho tunaweza tukakipinda na kurudi miaka ya nyuma iliyopita. Linapokuja katika swala la space na muda, hivi ni vitu viwili ambavyo vimeshikamana kwa pamoja. Na General Theory of Relativity inatuambia kwamba kama space na muda ni vitu ambavyo vimeshikamana kwa pamoja, basi tuna uwezo wa kupindisha muda na space kwa namna yoyote tunavyotaka sisi, na hata kuweza kurudi nyuma ya muda au kwenda kwenye maeneo ya mbali zaidi ulimwenguni. Na ili tuweze kufanikisha hilo, ni lazima tuwe na vitu vitatu: shimo jeusi kwa maana ya black holes, shimo funza worm holes, na shimo jeupe ambayo ni white holes.
Shimo jeusi ni nini? Unapozungumzia shimo jeusi ni sehemu kwenye space ambapo panakuwa na nguvu kubwa sana ya uvutano, kiasi cha kwamba kitu chochote kitachopita karibu kinavutwa kwa ndani. Na shimo jeupe huwa ni kinyume cha shimo jeusi. Haya yenyewe badala ya kuvuta vitu kwa ndani huwa yanatoa vitu kwa nje, kwa maana ya kwamba yanatapika vitu vyote vilivyovutwa ndani na shimo jeusi. Shimo funza lenyewe sasa huwa ni njia ya mkato baina ya hivi vitu viwili. Unaweza sema shimo funza kama bomba ambalo linaunganisha shimo jeusi na shimo jeupe. Hii ikiwa na maana vitu vilivyovutwa kwenye shimo jeusi vinapitia kwenye shimo funza na kwenda kutolewa nje ya shimo jeupe. Sasa basi, ili tuweze kusafiri na kurudi nyuma ya muda, ni lazima hivi vitu vitatu, shimo jeusi, shimo jeupe na shimo funza, viunganishwe kwa pamoja. Kisha tuchukue muda ambao umeunganika na space, kwa maana space time, alafu tuukunje kwa kurudisha nyuma ili tuweze kusafiri na kurudi miaka ya nyuma, kama nadharia ya uwiano wa Albert Einstein inavyoeleza. Lakini sasa bado kuna changamoto kubwa sana kuhusiana na njia zote mbili za kusafiri mbele ya muda na kurudi nyuma ya muda kwa kutumia nadharia zote mbili za uwiano za Albert Einstein, General Relativity na Special Relativity. Kwa sababu kwanza, ili tuweze kusafiri mbele ya muda ni lazima tuwe na chombo ambacho kinaweza kusafiri katika spidi ya mwanga, kitu ambacho bado ni ndoto kwa binadamu kuweza tengeneza chombo cha kuweza fikia spidi hiyo. Na hata kama kikitengenezwa, bado sheria za fizikia zinazuia chombo au kiumbe kuweza stahimili spidi hiyo kubwa ya mwanga. Pia swala la kusafiri kwa kurudi nyuma ya miaka nalo kwa sasa halitowezekana, kwa sababu bado hatuna uhakika juu ya uwepo wa mashimo funza, worm holes, ambayo tunaweza kuyatumia kama daraja la kuunganisha wakati wa sasa na uliopita ili tuweze kusafiri na kurudi nyuma ya muda. Japokuwa sayansi inatueleza kusafiri katika muda, time travel, inawezekana, hili swala kwa sasa bado sana na litachukua muda mrefu sana, huenda miaka 1000 kutokea sasa huko mbeleni. Na hawa wanaodai kwamba walishai kusafiri katika muda ni waongo na hakuna ukweli wowote kuhusiana na hayo madai yao, kwa sababu uwezo na teknolojia hiyo kwa sasa binadamu hatuna. Hivyo tunaweza endelea kufurahia mambo ya time travel kwenye filamu tu, kwa sababu huko ndipo sehemu pekee ambapo swala hilo linapowezekana. Na kwa wakati huo tukijiliwaza na filamu za time travel, wanasayansi nao wanaendelea kutafuta mashimo funza ulimwenguni, pamoja na kufanya tafiti mbalimbali juu ya teknolojia ambayo itatuwezesha sisi kusafiri katika spidi ya mwanga sambamba na kukabiliana na changamoto zake, japokuwa haitokuja kutokea katika kipindi cha kizazi chetu.